Ni mwendo wa safari ya kikazi ya kukamilisha taarifa na ripoti ambayo unaitazama. Kuna wakati huwa rahisi tu kutazama, lakini ili kuifikia taarifa kuna milima na mabonde, kuna jua, kuna mvua, kuna mawingu, kuna kuchoka na kupumzika na kushuka kwenye gari na kutafuta mwelekeo sahihi wa kule tunapoelekea. Hii ni Tabora Kaliua moja.
Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Leo hii nikiwa maeneo ya Kaliua Tabora huku, na kikubwa kilichotuleta hapa kutokea Arusha, tumesafiri zaidi ya kilomita 800 hivi usiku na mchana kwa ajili ya jambo moja tu ambalo msingi wake ulianzia kwenye mahojiano ambayo tuliyafanya na dada Rose Lyimo ambaye yeye ni mtengenezaji wa dawa mbadala za asili akichanganya majani ambayo yeye alieleza kwamba anapata porini katika mikoa ya Tabora na Singida, alafu majani hayo anayasaga vizuri kisha kutengeneza juisi ambayo ina uwezo kutibu magonjwa kadhaa ikiwemo presha, kisukari, upungufu wa kinga mwilini, lakini pia vidonda vya tumbo. Sasa kwa nini tumekuja Tabora? Tumekuja Tabora katika wilaya ya Kaliua. Hapa tulipo ni katika kijiji kinachofahamika kwa jina la kilomita 60, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuongea na Mtemi Amrani ambaye yeye ni mfugaji. Pamoja na kuwa mfugaji, ni mtu ambaye ana wananchi au watu wengi ambao wanamtegemea kama mbeba maono, kama kiongozi wa kaya ambazo anazisimamia ukiacha familia yake. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao walitumia dawa za Rose Lyimo, kwa maana ya kwamba aliwasaidia watu wengine kupata dawa hizo, na hizo dawa zimeleta matokeo chanya sana katika wale waliotumia. Sasa yeye kama kiongozi wa jamii ya watu wanaoishi maeneo haya akasema kwamba kama watu wangu wanatibiwa na wanapona kupitia dawa hii, basi nina kila sababu ya kumshukuru Da Rose Lyimo na kumpa zawadi ya ng'ombe. Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye tukiwa tumeongozana na mume wa Rose Lyimo, Mr. Kiata, ambaye naye pia tutamsikia baadaye. Lakini kwanza tunaongea na Mtemi Amrani atueleze alifahamu vipi Rose na je, dawa zake zimewasaidiaje? Wanasema wakati mwingine magonjwa ni siri kati ya anayetibiwa na anayemtibu. Kwa hiyo tunasema tu kwa ujumla kwamba walipata dawa zikaleta matokeo chanya, kama ambavyo dawa hizi nimekueleza kwamba zinatibu vidonda vya tumbo, kisukari, pressure na vitu kama hivyo. Amrani, ulimfahamuje? Kwanza nikushukuru kwa kunivisha na mimi kwa kunipa wenyeji kwa kunivalisha hii nguo. Ina maana gani ukinivalisha hivi kama mgeni?
Hii nimekupa uchifu. Na wewe ukifika huku umekuwa chifu.
Chifu Kolumba Olele Baba.
Uchifu Kolumba unakuwa chifu huku ukifika huku. Mwandishi huku huko chifu sasa hivi.
Mimi ni chifu.
Ni chifu. Ndio maana hapa nimekupa uchifu.
Kwa kuanzia leo mimi ni Chifu Kolumba Le Babas, mwandishi msomi. Asante sana.
Ndio hivyo.
Ulimfahamu Rose kipindi gani na dawa zake ziliwasaidiaje watu wako?
Ndio. Dada Rose nilimfahamu kupitia kwenye mtandao. Nikaona mambo anayoshughulika nayo. Nikaanza kuyafuatilia. Nimeyafuatilia kwa kina kirefu, nikajua ni ukweli. Basi ndo na mimi nikapata kuipata ile dawa.
Kwenye mitandao alikuwa anahojiwa, anafanyaje?
Nimpata akiwa anahojiwa. Akiwa anahojiwa na mwandishi msomi. Nikakuta anahojiwa.
Okay.
Nikafuatilia kina kirefu akiwa anahojiwa na mwandishi msomi. Nikaona ni ukweli.
Kwenye mitandao kuna vitu vingi sana, matapeli ni wengi sana. Yeye kwa nini ulihisi ni ukweli?
Yeye nilihisi ni ukweli kulingana jinsi alikuwa anahojiwa. Kweli naangalia kwenye mtandao wengi tunaangalia matapeli ni wengi, lakini nilipokuja kuangalia yeye kwa kina kirefu nikajua huyu ni mkweli. Mama nikaona Mama Rose, Dada Rose sio mtapeli. Ndio maana nikaona nimfuatilie. Ndio.
Hapa tulipo ni kilomita 60 Tabora, huko wilaya ya Kaliua. Wewe na jamii ya watu wanaokuzunguka, watu wako, mnajishughulisha na kitu gani?
Sisi tunajishughulisha na kilimo na ufugaji pia. Ndio.
Familia yako ikoje? Watu wangapi hapa?
Familia yangu iko safi na afya safi bila shida.
Watu wangapi hapa wanakaa?
Hapa ni watu wengi karibia 30. Ndio.
Wote wanakutegemea wewe kama kichwa, baba kichwa cha familia.
Ndio baba kichwa cha familia.
Mtemi, una wake wangapi wewe?
Mimi nao watano.
Watano. Kwa hiyo mtemi kama wanawake watano, tafsiri yake watoto ulionao hapa ni 25.
Na kweli kabisa.
Hongera sana.
Asante, asante, asante.
Kwenye namna ambavyo Rose anatengeneza dawa zake, tumeona na dawa zile za juisi ambazo tulizungumza siku kadhaa kwamba serikali ili kupitia taasisi zake ikiwemo ya THPA, lakini pia kupitia kwa mkemia mkuu wa serikali walizikagua na kuona kwamba hazina madhara yoyote, na sisi tuliripoti. Kwa hiyo ndio maana tumeamua pia kuja kuwaona watu ambao waliwahi kutumia hizo dawa na zikaleta matokeo chanya. Labda kabla mjatumia dawa mlikuwa mnasumbuliwa na nini, na baada ya kutumia dawa matokeo yakawaje?
Yalikuwa mambo mengi ambapo watu walikuwa wanasumbuliwa magonjwa mengi, lakini wametumia hizo dawa ikawa safi. Ndiyo, ndiyo.
Na kabla ya kutumia dawa labda walienda kupima hospitali, na je, walitumia dawa ikawa ngumu kupona?
Kwanza tu mwanzo wa kuna nini walikuwa wanapima kunywa madawa hamna kupona, lakini walipotumia dawa za Dada Rose kwenda kupima safi, mambo yakawa safi. Ndiyo, ndiyo. Mimi kwa ushauri wangu tu kwa Dada Rose, serikali muangalie vizuri sana, iweze kumpa uwezo mkubwa zaidi ili Watanzania wengi waweze kufika kwa Dada Rose wapone. Ndiyo, ndiyo.
Na kwa idadi ya watu unaowafahamu, kwa sababu wewe ni kichwa cha familia, unajua bana hapo alikopo wanaumwa labda watu kadhaa, sasa hivi naona wamepona au wanaendelea vizuri watu kadhaa. Walikopo wangapi ambao wanasumbuliwa sumbuliwa na magonjwa hapa na pale, lakini baada ya kutumia dawa wako vizuri?
Wengi wamekuwa ni wengi kwa maana wametumia wamepata vizuri. Tena wamekuwa safi. Ni wengi.
Na serikali muangaliaje sasa Dada Rose, kwa sababu
Serikali Dada Rose muangalie vizuri sana, muangalie kwa macho mawili. Kwanza muwezeshe mitaji ili apate kuendelea na hizo tiba. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
na mnapokuwa na afya njema nyinyi kama familia, kiwa kichwa cha familia, inawasaidiaje nyinyi kutekeleza majukumu yenu vizuri?
Sisi inatusaidia kwa maana afya zimekuwa safi, tunatekeleza sana ili tuendelee kuwa na afya safi kama jinsi mle tulivyoipata dawa ya Dada Rose. Ndiyo.
Na hapa kilimo gani na mifugo gani ambayo mnaifanya kama shughuli?
Hapa tunalima mahindi, mpunga, na ufugaji wa ng'ombe na mbuzi pia. Ndiyo, ndiyo.
Kwenye dawa za Rose ambazo wao umezitumia, ni chungu au ni za kawaida, au wanaozitumia wanazizungumziaje, zinajitofautishaje na dawa zingine ambazo wao umetumia?
Dawa za Dada Rose ni nzuri tu, ni dawa za kuwa kama ni juisi pia, kama unakunywa juisi tu. Sio chungu zaidi, kama vile unakunywa ni ndimu vile, kama sijui ni limao vile.
Kicheko cha kitemi hicho umekisikia?
Ndio hivyo.
Ili uwe mtemi pia huwa unarithishwa mikoba ya kuagua watu. Wewe ni mtemi, tunaamini unaagua pia. Na kama unaagua pia ni rahisi kujua hichi ni cha ukweli na hichi ni cha uongo. Kupitia utemi wako uliona kitu kupitia hizi dawa?
Ndiyo maana yake. Niliona kitu kupitia hizi dawa, kupitia uchifu wangu. Nikajua huu ni ukweli zaidi kabisa. Dada Rose namshukuru sana, ndio maana nimempa zawadi. Namshukuru sana Dada Rose. Mimi namuomba tuendelee kuungana naye tu, mambo yaende. Na serikali tuangalie kwa macho mawili.
Okay, imekuwa ni kilio cha muda mrefu wataalamu wa tiba mbadala wakihitaji serikali iwatambue, na ukweli hivi sasa serikali kuanzia awamu iliyopita ya 5 na 6 inawatambua, ndio maana hata wanapewa vyeti vya kuthibitisha kwamba dawa zao zimechunguzwa na zina matokeo ambayo hayana madhara kwenye miili ya binadamu. Huenda wakiendelea kutambulika zaidi, tukawa kwenye hospitali zetu pia kuna kitengo cha tiba mbadala, na hii ikaleta matokeo yenye afya na siha njema zaidi kwa afya zetu. Sasa bana chief au mtemi wangu, twende eneo la tukio, twende eneo la tukio tukaone ni zawadi gani ambayo unampatia Darozi na ni kwa sababu gani unampatia zawadi hiyo, kama ambavyo awali tuligusia na wewe umeigusia hapa.
Niambie mwandishi msomi. Zawadi ya Dada Rose hapa nimeitoa hapa. Ndo hawa shukrani yake Dada Rose. Naona bila shida ng'ombe hao watano, Majike ako matatu, madume mawili.
Na kwa nini majike umempa mengi kuliko madume?
Ili akafuge na yeye huko.
Ili akafuga. Kiata.
Kama jinsi mnavyowaona hivi. Ndiyo hivyo.
Abraham, tumalizane na Kiata hapa. Tueleze kwa namna gani ambavyo watu wanaosumbuliwa na magonjwa gani wanaweza wakapata dawa zinazotengenezwa na Rose, na kwa namna gani pia mnaweza mkawafikishia ambao wanashindwa labda kuzifuata, kama mzee wangu hapa tumeona yeye dawa alizowapa watu hakuzifuata ziliagizwa. Mtueleze wanaweza wakapataje na dawa zenu ni za namna gani?
Kwanza tunawasafirisha watu dawa kwa njia mbalimbali, mfano kwa usafiri wa mabasi, na wateja wetu wakizitaka dawa zetu watupigie kwa simu namba 0757 43 73 45. Hii ni namba yangu ya Mr. Kiata. Alafu kuna 0754 632 685. Hii ni Dr. Rose.
Rudia tena.
0757 43 73 45. Namba 0754 632 685. Na kuna 0711 90 30 60.
Na dawa zenu zikoje na zina toa au zinatibu matatizo gani kama sio kupunguza changamoto za matatizo ya magonjwa gani?
Dawa zetu ziko katika aina mbili. Kuna aina ya kimiminika na aina ya unga unga. Dawa zetu zinatibu magonjwa ya sukari, pressure, vidonda vya tumbo, kuongeza watu wa kinga zilizopungua mwilini, na pia watu wenye matatizo ya viungo, pia dawa zetu zinatibu. Watu pia wenye tatizo la hii nini inaitwa pumu, pia dawa zetu pia zinafanya kazi hiyo.
Na mko Arusha.
Na tuko Arusha, Arusha maeneo ya Ambureni, mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru.
Okay. Bana, zoezi linalofuatia sasa ni kwenda kushuhudia ni ng'ombe zipi Rose anapewa na mama wake hapa ndiye mtu ambaye afadhali hebu ngoja tu, Rose huyu amepiga. Da Rose, imekuwa kama bahati bana, umepiga tunaendelea na interview.
Nani?
Nasema imekuwa kama bahati, unaongea na Korumba hapo, umepiga alafu ndo tunaendelea na interview.
Afadhali, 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 afadhali. Haya.
Tumeona ng'ombe zako hapa. Ongea naye hapa, tunakusikia tayari amekabidhi hizi ng'ombe. Una lipi la kumwambia?
Asante sana jamani, Mungu ambariki. Asante kwa shukurani yake, kwa kunishukuru. Shukurani ndio muhimu zaidi kwa mwanadamu.
Asante dada Rose, tuko hapa. Naona ndo nakabidhi zawadi yako hapa.
Haya, asante jamani. Haya, asante sana, asante sana. Si utakuja?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Asante sana kwa shukurani. Tunatakiwa kushukuru, hata Mungu anasema tuwe tunashukuru.
Tunataka nani ofisi yako upanue na huku kwetu ulete.
Hamna shida, tutaleta, tunaleta
Wilaya ya Kaliua huku.
na
Ndiyo, ndiyo.
tutawasaidia watu wengi, nitaleta kabisa, tena wewe utaisimamia.
Tena tunaomba wasaidie Watanzania sana.
Asante sana, taendelea kuwasaidia kabisa, nawasaidia sana.
Tena kwa moyo mmoja tunakushukuru sana.
Haya, asante, wasalimie sana watoto jamani, nawapenda mno.
Asante, asante, asante.
Wote watano waendelee kuwatunza vizuri.
Aya, asante, asante.
Haya, asante sana.
Haya bwana Rose, sisi ndo tunakamilisha kile ambacho kimetuleta huku na matokeo ya hicho ambacho unakifanya tumekishuhudia kwa kupata mmoja kati ya mashuhuda ambao wamepata matokeo chanya ya dawa unazozitengeneza.
Ndio.
Hili wewe linakupa motisha gani ya kuendelea zaidi?
Ninafurahia sana kufanya hii kazi kwa Ruma. Nafurahia sana watu wanapopata afya zao zinakuwa nzuri, nafurahi sana. Na nimefurahi kwamba amesema tuje tufungue nani huko, nafikiri tutafungua hivi punde tuweze kuwasaidia Watanzania.
Tawi. Okay.
Ndio.
Haya, mwisho kabisa kama una la kuongea na Watanzania, maana sisi tunaendelea hapa na majukumu ya kutengeneza hii kumbukumbu ili Watanzania waione.
Nataka kuambia afya ni kila kitu, na waamini kwamba tiba asili ni habari ya mjini. Tiba asili ni dawa nzuri sana sana sana, maana hazina kemiko yoyote, unakunywa unawezi kupata shida ya aina yoyote, na wanakuwa na afya njema. Kwa hiyo watumie tiba asili.
Okay.
Wamuone huyo baba amepona na familia yake yote. Ndio maana ananipa hiyo zawadi.
Haya, asante sana. Ndio maana nakupa hii zawadi.
Ndio.
Haya, sisi tukutakie majukumu mema ya kuwatengenezea Watanzania dawa nyingine zaidi.
Kwa sababu huyo baba amesema kwamba tuje tufungue nani huko, tutabidi tufungue Nafikiri siku ya kufungua nitakuita pia uje ushuhudie tena.
Tawi. Habari njema.
Asante sana Korumba, Mungu akubariki na poleni kwa safari njema.
Haya. Haya, asante sana. Imekuwa kama bahati wakati tunaendelea na interview, Rose kapiga hapo, tumemsikiliza pia. Sasa kazi yetu ni moja tu, kuona makabidhiano ya zawadi hiyo ambayo yeye ataenda kuipokea Arusha, ambayo imetolewa na ndugu yetu hapa baada ya kile ambacho kimeelezwa kwamba ni shukrani yake ya hongera na pongezi baada ya watu ambao waliwachukulia dawa kuwa na afya njema kabisa. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Babas na hii ni Global TV. Twende tushuhudie makabidhiano haya.
Ndio hivyo.
Nashukuru sana Bwana Amradi kwa kunipa zawadi hii ya kumfikishia mama salama.
Ndio hivyo sasa. Ndio hivyo.
Naamini itafika kwa.
Ndio. Basi nashukuru umeifikisha salama.
Asante sana.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Haya, asante. Haya.
Haya, kwa wale matomaso, zawadi hiyo hapo mbele, ng'ombe watano. Na sisi tumekuwa mashuhuda wa kushuhudia hichi. Kilichobakia ni Mzee Kiata ambaye ni mume wa Rose kusafirisha mifugo hao kuwapeleka Arusha, kama watafuga wao tu, lakini tumekuwa sehemu ya kushuhudia makabidhiano haya na historia hii kuandikwa. Lakini pia tumeonyesha kuanzia tulivyotoka Arusha safari yetu hadi tulipofika Kaliua na huku ndani ndani, kuonyesha kwamba hichi kitu sio cha mchongo, yani ni jambo ambalo kweli limetokea na limefanyika, na sisi hatuwezi tukawatoa habari ambayo hatuna uhakika nayo. Ndio maana tukasema ngoja tufike huku wenyewe tuone, je, kinachoelezwa juu ya matokeo chanya ya hizi dawa za kutengenezwa na Rose ni kweli, lengo ni nini, Watanzania waweze kupunguziwa ukali wa magonjwa na wakabili kupitia dawa za asili, ikiwa dawa za mahospitali zinaleta changamoto ya kutokuwatibu kwa haraka. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Sisi ni nyakati njema sasa za kuanza safari ya kurudi Arusha. Naitwa mwandishi msomi Kirumba underscore Babas. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.
Baraka.
Basi haina shida.
Safi.
Na wasi kule wasikusumbue.
Waambie.
Msimsumbue mwandishi msomi hapo mjini Arusha.